Jioni hii taifa linafuatilia taarifa kuu kuhusu mchezo wa kuigiza wa wanafunzi wa kike wa shule ya Butere iliyozua balaa na taharuki jijini Nakuru, ambako maafisa wa usalama waliwatawanya wanafunzi hao na waliojiondoa kwenye mashindano ya kitaifa. Wanafunzi hao walidai kunyanyaswa baada ya kukamatwa kwa mtunzi wa tamthilia hiyo, mwanasiasa Cleophas Malala. Na kama Marian Nyambura anavyotuarifu, haya yalijiri baada ya usiku wa vurumai kuhusu tamthilia hii mjini Nakuru.
Kizaazaa kilishuhudiwa jijini Nakuru mapema leo. Maafisa wa usalama wakitumia vitoa machozi kuwatawanya wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere ambao walijiondoa kushiriki mashindano ya mchezo wa kuigiza. Wanafunzi hao walitarajiwa kuigiza tamthilia tata ya Echoes of War. Wanafunzi hao walipata mwaliko kuhudhuria mashindano ya mchezo wa kuigiza yanayofanyika jijini Nakuru kuchelewa. Tamthilia hiyo ilikuwa inaangazia matatizo ya uongozi nchini.
Stage, we were harassed by the police. Yes. They took us to stage with nothing. Nothing. Not even records. Nothing.
Tumekuja shule, we have not rehearsed, we don't have our directors, we don't even have props. Wanasema tuende stage to perform. What are we performing with? How? Is this even fair to the students?
Shule ya upili ya wasichana ya Butere iliondolewa kwenye orodha ya shule zitakazoshiriki wiki tatu zilizopita, ila mahakama kuu ikatoa uamuzi wa kubatilisha haya. Tamthilia yao ya Echoes of War imezua mdahalo.
Mchezo huu ni mchezo wa kawaida, tunaonyesha zile the plight of the young generation in Kenya. Tunaona kwamba young generation kuna matakwa ambayo wanataka ifanyike Kenya. Wanataka good governance, hawataki mambo ya corruption, wanataka healthcare mzuri na wanapigana na wale elderly generation. Wanasema kwamba hawataki kwamba haki zao zinyanyaswe kila wakati. Wanapigana na the leaders, wanapigana na religious leaders, wanapigana na wazazi wao.
Usiku wa kuamkia leo, hali ya sintofahamu ilishuhudiwa nje ya shule ya upili ya wasichana ya Kirobon kwa zaidi ya saa 4. Seneta wa zamani Cleophas Malala akizuiliwa kuwaona na kuwatayarisha wanafunzi hao ambao walipata malazi katika shule hiyo.
Namuuliza wapi charge sheet, wapi summons, hakuna. Ila hali niko na order ambayo inaniambia nikuje nifanye mchezo huo. Sasa ukinishika katikati ya barabara kama hii usiku, umenipata hapa, umenishika, sijui ananipeleka wapi.
Malala alikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine kabla ya kuachiliwa hii leo. Wimbo wa taifa walioimba wasichana wa shule ya upili ya Butere walipopata fursa ya kuigiza ukumbini ukiashiria ujasiri wao kwa matatizo yaliyowakumba kwa muda wa wiki tatu baada ya kuarifiwa kuwa hawatashiriki mashindano haya. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Nakuru.